Karibu Tuzo Online.
Uhali gani? Karibu sana. Hii ni Tuzo Online, tunakupa kile ambacho unastahili. Ni kipindi fulani hivi cha mapumziko kwa vilabu, japokuwa vimekuwa vikicheza mechi za kirafiki, wakati FIFA wao wakitambua zaidi zile mechi ambazo zinahusisha timu za taifa, wale waliokuwa wanacheza kufuzu World Cup, wale wanaocheza mechi za kirafiki, huu ndo muda wao. Kwa upande wa vilabu nimekuambia kwamba walikuwa wanacheza mechi za kirafiki, lakini pia utakumbuka hapa Tanzania kwenye ligi ya wanawake Simba Queens wamepoteza ngao ya jamii kwa kupokea kichapo kutoka kwa JKT Queens, wababe hawa kwenye soka la wanawake. Nipo na mtaalamu Mila Pantev.
Awe pira matatu.
Awe awe. Pira la matutu limeshaanza kupata misukosuko.
Misukosuko ipi?
Kwamba uelewi?
Sasa Tuzo. Misukosuko ipi? Manake nimekuuliza wewe swali unatakiwa sasa ndio unieleweshe.
Goli nne nyingi Miraji.
Game ya jana kirafiki. Wewe umeiona?
Mechi ya kirafiki sijaiona.
Hey.
Ila matokeo nimepata.
Na mimi hivyo hivyo matokeo nimepata. Ushaelewa? Mimi mechi sikuiona. Mechi sikuiona na hata marudio ya vipande sijaviona. Ila matokeo nimepata kama tumepoteza mchezo wa kirafiki na Omdurman kwa goli 4-1. Unajua Tuzo, mimi nimeshangaa sana baadhi waandishi wachambuzi baada si ya kupoteza goli 4-1 kwa mchezo wa kirafiki, walivyokuwa wanauelezea mchezo kama wameuona. Yaani unaona kama kuna kasumba fulani hivi inaendelea kwa Pantev. Unajua mimi nahitaji tuongee kitu ambacho kilichokuwa cha kweli. Mchezo tunauona, tunauchambua mchezo.
Tusema hapa umeonaje, hapa amechezaje?
Kama Pantev sehemu fulani atakiwa rekebishe, sehemu fulani ipo bora, sehemu fulani haipo bora. Sijui unanielewa eh? Sasa mchezo tujauona, lakini unakuta mtu jinsi anavyoongelea unaweza ukasema kama haliuona mchezo.
Kama alikuwepo
Na ukija kuangalia ni vitu ambavyo vya kishabiki. Ndio maana nakwambiaje, kuna baadhi ya watu naona kabisa huyu anatumika, huyu hatumiki. Ushanielewa? Yaani baada ya matokeo yakitokea kwa Simba utamuona, yakitokea kwa Yanga utamuona. Umeona? Yaani anakuwa ana sura mbili tofauti hata kama matokeo yanafanana.
hata yakiwa yanafanana.
Iwe friend match, umeona? Iwe mechi ya ushindani, watu wanahitaji pointi 3 au wanahitaji kwenda kufika katika sehemu sahihi ambao wanahitaji wao. Utaona jinsi anavyozungumzia ni vitu viwili tofauti. Mimi kupoteza friend match kwa Pantev ni pre-season, anairekebisha timu yake. Wapi kuna mapungufu? Umeona? Wapi hakuna mapungufu? Sijui unanielewa? Na hata huo mchezo kama ningeuona, umeona, ningeuzungumzia dakika 90, lakini nisingezungumzia kama wao wanavyozungumzia mule hakuna kocha. Kwa sababu hawazungumzii Simba kupoteza mchezo, wanazungumzia mule hakuna kocha. Ushanielewa? Kwa nini tunapenda kujithibitishia kama hakuna kocha kwa mechi mbili? Ndio maana hata mimi kwa Roman nilikuwa napewa wastani hata miezi 6. Alafu wana Yanga Romain Folz.
Mtaalamu Fozi.
Alafu watu wa Yanga ndio waje waseme humu hamna kocha, au baadhi ya wachambuzi ndio waseme humu hamna kocha. Sio kwa michezo hii kadhaa aliocheza na sio kwa suluhu aliyopata Mbeya. Hao wenyewe wanawasifu walikuwa bora pale, walisuluhu suluhu ya magoli 2-2 1-1. Roman ana muda mfupi Yanga kaenda kupata mechi ambayo ilikuwa ngumu Mbeya, kaenda kutoa suluhu bila bila. Na ile mechi ilikuwa na makando kando mengi kwa Mbeya City na hata kwa Yanga wenyewe. Ndio maana hata adhabu ilitoka kwa marefa. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sisi kupoteza mchezo wa kirafiki, umeona, isiwe sababu ya kusema Pantev pila tatu hamna kitu. Shasoma, tumpe muda. Unajua swala la kumpa mtu muda, muda wenyewe utaenda kuongea.
Utaongea
Shanelewa, wala haina kificho. Kwa hiyo ni kweli jana tumepoteza mchezo. Umeona, nitajitahidi umeona kupata marudio, umeona, au baadhi ya vipande nijiridhishe, umeona wapi tulikuwa tuna mapungufu na wapi Pantev anatakiwa arekebishe, pila tatu liendelee kufanya kazi yake.
baadhi ya viklipu. Na mechi ya kwanza alipata ushindi dhidi ya hawa Al Hilal 2-1.
Na mpira tukuuona. Ushanelewa? Na hata tulivyozungumzia, hatujazungumzia kimbinu. Umeona? Hatukuzungumzia kimbinu. Kwa sababu unauzungumziaje mchezo kimbinu, mchezo wenyewe hujauona, na hata kama umeuona unatakiwa vile vile uongelee uhalisia. Ushasoma? Pantev hamna usajili aliofanya. Umeona? Pantev ndo anakuja kwenye haya mashindano ya kimataifa. Ushasoma? Pantev ndo anakuja kwenye ligi ya Tanzania. Kwa hiyo anahitaji muda kidogo. Ndo
Kila kitu kwake kipya.
anatafuta kikosi chake. Hauwezi ukaambia mfumo aliokuwa anatumia Fadlu, Pantev ndo aende nao huo huo. Hapana. Mchezaji alikuwa anamtumia Fadlu na wewe unamlazimisha aende naye huyo, wakati yupo mchezaji ambaye yeye anaweza kumtumia first 11. Unaomtaji wewe amtumie first 11, kwake yeye anaweza akawasabu au asipate kabisa nafasi na timu ikapata matokeo yaliyokuwa bora. Unamkumbuka Moses wa Chelsea? Conte alienda kumpa nafasi. Shasoma, na alikuwa ndo mchezaji wake tegemezi, anaenda kutoa matokeo. Lakini kuna watu walimdharau Moses wa kawaida, lakini panga pangua ya Conte, Moses anaanza.
Walikuwa wanamuona wa kawaida kabisa.
Shansoma. Kwa hiyo hata mimi naamini kuna baadhi ya wachezaji pale Simba wanaenda kutufanyia surprise kupitia huyu huyu Pantev. Amini kuna watu watarudi upya na kuna watu watazaliwa upya na kuna watu wataonesha kabisa kama wao hawakustahili kukaa benchi kipindi cha Fadlu.
Kuna watu watarudi upya.
Muda utaongea. Kwa hiyo tumepoteza mchezo wa kirafiki kwenye pre-season yetu iliyokuwa fupi. Matokeo tumeyapata na tumeposti kwenye peji yetu, ndio kitu ambacho mimi nakihitaji kama vile.
Wewe kwamba umekaza.
So kukaza, ule ndio uhalisia, unatakiwa uwe vile.
Umepoteza ndio.
Umeshinda unaposti, umeona?
Unaposti.
Umefungwa hata kama tu mchezo hajauona unaposti.
Kwa ile imekufurahisha sana
Sana, ule ndio ukomavu.
kuliko maneno mengine yote hawaja kwenye comment pale na nini.
Unajua, sibi nikwambia kitu kimoja. Ubora wa Simba, ubora wa Pantev, ubora wa wachezaji, ubora wa mashabiki, umeona? Wanao viongozi wa Simba. Yaani viongozi wa Simba wao, umeona? Wao ndio wataamua katika hivyo vitengo nilivyokutajia. Tukitaka kuwa bora wao ndo wataamua, na kama sisi sio bora wao ndo wataamua. Maanake wao ndo wanajua. Umeona? Timu inatakiwa iandalie vipi tukafanye vizuri mashindano ya kimataifa, timu iandaliwe vipi tukafanye vizuri katika ligi ya NBC na CRDB. Sijui unanielewa? Maanake umoja wao unazungumzia. Kwa hiyo hata Pantev awe bora sio bora, umoja wa Simba ndo utasimama kuonesha ubora wa Pantev na kuonesha sio ubora wa Pantev. Maanake kila kitu tunakupa na sisi tupo pamoja na wewe. Kwa nini sasa wewe hautupi kile sisi tunachokihitaji?
Ndio wewe
Maanake ndo naona Pantev hapa kuna shida. Umeona, kila kitu sisi tunakupa.
nakupa.
Umeona, na umoja tunakuonesha.
Nataka huyu nakupa.
Umeona, tunashukuru kwa kitu ambacho unachotupa ni kikubwa. Kwa hivyo vitu viwili, viongozi wa Simba wao ndo wataamua.
Ni kipimo sahihi kuelekea mechi dhidi ya Nsingizini. Al Hilal wanajiandaa dhidi ya Polisi Kenya, timu ya kimataifa.
Ndio. Ndio.
Ni kipimo sahihi kwa Simba kwa kuwa walikuwa na kocha mpya kuelekea mchezo wa kimataifa dhidi ya Nsingizini.
Ni kweli, ni kweli, kwa sababu sio mara kwanza si kucheza mechi ya kirafiki na Omdurman. Toka kipindi cha nyuma. Shasoma, sisi tukipata nafasi na Omdurman akipata nafasi tunacheza nao. Yaani ni timu ambayo kama tuna udugu fulani hivi.
Mna undugu na mliunganishaga undugu
Ushasoma. Kwa hiyo tuna udugu wa karibu sana. Unaona, na hata ukija kuangalia mchezo uliokuwa nao Omdurman, umeona ni mgumu. Umeona Polisi mimi nimewaona, Polisi nimewaona wapo tayari. Na mchezo wa kwanza unachezwa pale Nyayo, Kenya.
Kenya.
Shansoma, na Polisi ndo anakuja, wana misimu minne. Msimu ulioisha ndo mabingwa.
Mabingwa.
Umeona, kwa hiyo ndo wamepata nafasi ya kucheza Champions League. Hatua ya awali wamepita. Wameshinda ugenini 3, wamepoteza nyumbani kwa 3-1, wamepoteza nyumbani kwa 2-0. Umeona, kwa hiyo wamepita kwa magoli mengi ya wapi ya ugenini. Umeona? Na kitu kingine, Polisi wanataka kwenda kufanya surprise. Wanataka kwenda kufanya surprise. Kama wao wapo tayari. Timu ambayo tunaenda kucheza nayo ina uzoefu wa kila kitu. Ndani, nje kwenye haya mashindano. Shirikisho, Champions League, umeona kwa ukubwa wa wachezaji, lakini kwenye swala la mpira ukiwa tayari, umeona, na timu ikiandaliwa vizuri, surprise hizo zipo kwenye mashindano ya kimataifa.
Wote.
Tushafanya sisi Simba, tulikutana na FC Vita, ina kila aina mchezaji. Huyo Fabrice Ngoma ni bado mbichi, sio huyo aliyokuja Simba.
Wa moto.
Wakina Munganga, Umeona wakina Makusu, wakina Yani Kibangala, sijui unaelewa? Au viumbe ya moto.
Ya moto.
5 tunaenda national 5. Umeona tunaenda Saula tunakula chuma 3. Lakini sisi tulisimama kwenye malengo, tulifanya surprise. Huyo aliyekuwa bora alitoka kabisa. Kwa hiyo hata polisi wakiwa tayari, umeona, na mimi nilipata bahati, umeona, kuhudhuria baadhi ya michezo yao kirafiki, umeona, na ukija kuangalia nilipata bahati kuongea na benchi lao la ufundi na baadhi ya wachezaji. Polisi wapo tayari, umeona, wana surprise kubwa sana wanataka kwenda kuwafanyia Omdurman. Kwa hiyo mimi nawaombea dua. Naombea dua ya wana wachezaji vijana sana.
Unawaambia dua polisi.
Kama watafanya kile wanachokihitaji kufanya, polisi wataenda kuonesha kama first 11 yao. Umeona? First 11 yao wachezaji 8 mpaka 9 hawana uzoefu kwenye mashindano ya kimataifa na ni majanki.
Yeah.
Ya tofauti na timu zingine. Ushanielewa? Kuna vingi sana nimejifunza kwa polisi. Tutafute muda tuongee, ila Wakenya wanawadondosha polisi.
Tupige nao story.
Wanatakiwa wajue ile ndio timu yao.
Ndio timu yao.
Ile ndio timu yao, na inapofanya vizuri polisi ndio inafanya vizuri Kenya, na ndio anapata nafasi ya kuongeza timu nyingine kwa sababu pointi zitaongezeka.
Wapambane nayo.
Kwa hiyo mambo ya Leopard, mambo ya Gor Mahia,
Ya Shabana.
ya Shabana wanatakiwa wale wayaache, wakawaunge mkono polisi. Na wanapofanya vizuri polisi ndio wanafanya vizuri Kenya, ndio wanafanya vizuri ligi yao, ndio inafanya vizuri chama chao cha soka.
Kwa upande wa mnyama ni kipimo sahihi kuelekea Nsingizini.
Ya, ni kipimo sahihi kabisa kwa sababu timu ambayo tunaenda kucheza nayo ipo kwenye mashindano na ina uzoefu mkubwa kwenye mashindano. Kwa hiyo hata kwenye upande wetu sisi, umeona ni sehemu sahihi kabisa kucheza na Omdurman.
Na Mdumani.
Kwa sababu hiyo timu ambayo tunaenda kucheza nayo haina daraja kama Omdurman. Kwa hiyo sisi tumeenda kutesti ladha ya juu.
Ya juu
Umeona tunaenda kukutana na ladha ya kati. Tunaheshimu matokeo ya mpira ila tutaenda kupambana. Na kwenye mashindano haya hakuna mtu yote ambaye tunamdharau. Ndio maana hata Omdurman anaenda kukutana na polisi. Ukiangalia daraja la Omdurman na daraja la polisi ni vitu viwili tofauti. Lakini angalia maandalizi ya Omdurman, kwa sababu anajua kabisa nitapoleta masiara anaweza akaja kunifanyia surprise Omdurman nani polisi.
polisi.
Ndio maana anafanya maandalizi yaliokuwa makubwa.
Kwamba usichukulie poa.
Ndio maana hata mchezo wenyewe ulitakiwa ucheze Zanzibar, lakini kauhamisha kaupeleka Libya.
Kaona huku Zanzibar Wakenya wanaweza kupata wenzao wengi.
Kaupeleka Libya. Umeona? Yaani hataki kuacha chance hata sehemu moja. Yaani mtu unaofanya na ucheza naye sawa ana uzoefu lakini sitaki kumdharau.
Kumpa nafasi ya kusema na mudu kutokee puani.
Ya. Hiyo ndio heshima ya mpira. Hiyo ndio heshima ya mpira. Hata polisi anajua timu anaenda kukutana nayo ni kubwa, na yeye anafanya maandalizi yaliokuwa ni makubwa. Umeona, anahitaji matokeo nyumbani, anahitaji matokeo vile vile ugenini. Na malengo ya polisi kufika group stage. Lakini kama hawajapata bahati msimu ujao wana malengo makubwa zaidi ya msimu huu.
Bwana Miraji, wakati tunazungumzia upande huku wa Kiumeni ambako inaonekana kama jana ilikuwa siku mbaya hivi kwa mnyama. Timu ya Kiumeni imepoteza bao 4-1. Kikeni kule imepoteza ngao ya jamii mbele ya JKT 2-1. Jana ilikuwa siku mbaya sana kwa mnyama.
Ni kweli ule mchezo mimi niliuangalia. Maona nilicheki mchezo wa mshindi wa tatu, Yanga wana timu nzuri sana. Nimeangalia mchezo wa nusu finali Yanga na JKT. Umeona, yani ile mechi ilikuwa ndio ilikuwa ina testa, yani na testa ya finali yani.
Ya finali.
Yani ile ladha finali mchezo wa Yanga na JKT. Ile ilikuwa na ladha finali. Ukiangalia si mchezo wetu tuliocheza na Mashujaa ulikuwa unaonesha kabisa kama finali tunaenda kucheza kwa staili gani. Timu ilikuwa ipo chini sana. Na hata finali ukija kuangalia na timu nayo vile vile ilikuwa chini. Na JKT walikuwa na kiwango bora, lakini sio kile ambacho tunachokijua sisi kama cha JKT.
Sio JKT ile.
Unaona kama wachezaji kuna kitu wamekificha au wachezaji wametumika sana. Ushanielewa? Na JKT kushinda ngao, yani unaweza kusemaje, yani ni ubora wao kwa sababu wametoka kufanya vizuri CECAFA. Na ukija kuangalia JKT ni timu ambayo yani inapokaa kwenye kambi yao, umeona ni pre-season, wanavyoenda kwenye mashindano ni pre-season. Yani wao muda wote wapo kwenye mpira tu. Kwa hiyo ule ubora tuliouona kwa JKT, ule ubora haukuandaliwa kwa siku mbili. Maona mimi nimemsikiliza kocha wa Simba anakwambia maandalizi alipata kwa muda mfupi sana.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingi sana hakuvifanya, wachezaji hawakuwa utimamu wa kimwili.
Wachezaji na ni kweli wachezaji kama hawana utimamu wa mwili.
Kocha mwenyewe jana nimemsikiliza. Umeona? Kwa hiyo anasema hapa kutokana na hii break ambayo umeupata, kwa sababu ligi yao inakuja mpaka tarehe 6. Hapa atahakikisha kuna baadhi ya vitu anavifanyia kwa uharaka zaidi, ligi ikianza Simba Queens iende kwenye ubora wake.
Na watu hawajaizoea hivi Simba Queens.
Kwa hiyo na nimewasikia mashabiki wengi, umeona lawama nyingi sana imeenda kwa kocha, sijui mchezaji fulani kwa nini hajacheza. Uwanja wa mazoezi ndio unaonesha utayari wa mchezaji. Kwa hiyo kama mchezaji fulani hajacheza, basi uone, ukiona hivyo uwanja wa mazoezi kuna kitu hajakitoa. Shanaelewa? Makocha hawahitaji kupoteza mchezo, ila wanahitaji mchezaji mwenye nidhamu na kuonesha kitu kwenye uwanja wa mazoezi. Ndio anaenda kumpa nafasi. Kama uoneshi kitu kwenye uwanja wa mazoezi na una nidhamu, unapewaje nafasi? Huwezi ukapewa nafasi. Kwa hiyo huyu kocha wa Simba Queens vile vile apewe muda.
Wanapenda kutoa muda.
Apewe muda kwa sababu kitu ambacho alichokiongea viongozi nao wamesikia. Timu kakabidhiwa, umeona mashindano ya ngao yanakaribia, ni muda mfupi, si ndio? Sasa kama muda mfupi kupoteza mechi na JKT, JKT muda wote wapo tayari. Umeona hakuna mashindano kambini, wapo tayari.
JKT toka msimu uliopita hawajapumzika.
Wana mashindano kwenye mashindano vile vile wapo tayari. Sijui unanielewa. Kwa hiyo wao muda wote wapo bora. Simba muda hamna mashindano hawapo tayari. Mashindano ndio yanaanza vile vile hawapo tayari. Yanakaribia ndio wapo tayari. Na utayari wao ni muda mfupi. Sasa kocha anamlaumu vipi? Tumpe muda. Tumpe muda, kama mchanga kama mkubwa vile vile wanahitaji muda. Ule ni mchezo wa mpira, mchezaji anaandaliwa kwa vitu vingi sana. Shansoma, tumpe muda, tukishampa muda ataenda kutupa matokeo yaliokuwa mazuri.
Ila umeumia kufungwa.
Kufungwa kwa nani?
Simba Queens kupoteza ngao mbele ya JKT.
Kwa mara mbili mfululizo. Kwa mara mbili mfululizo kweli kweli.
Na kupoteza na kombe pia, maana mlienda hivyo hivyo hadi kupoteza kombe msimu uliopita.
Kwa Simba Queens, JKT alifungwa pale pale nyumbani. Sisi tumepoteza kombe kwa Mashujaa. So kwa JKT alipigwa pale pale kwake, pale pale kwake.
Yaani si ndio mlikuwa mnaenda hivi hivi point hapa na hapa? Si ndio mlikuwa mnaenda hapa na hapa kwenye point?
So KMC kwake.
Isamuyo
Alichukuliwa pale. Au unasahau?
4-2.
Unasahau?
Nakumbuka mimi nasema kwenye mbio za ubingwa
Kwa hiyo si kombe tulienda kupoteza kwa Mashujaa ule mchezo ambao tuliotoa suluhu. Umeona yeye akakaa juu kwa pointi moja, akawa bingwa.
2-2.
Tuna respect matokeo. Ila wachezaji wa Simba wanatakiwa wajitambue na benchi la ufundi wanatakiwa wajitambue. Timu ipo chini sana. Mechi yote, michezo yote miwili timu imecheza chini sana. Kocha akaenda kujitetea, viongozi wamemsikia na mashabiki tumemsikia. Shanelewa, anatakiwa apewe muda. Akishapewa muda tutajua wapi panapovuja, wachezaji au kocha.
Au kwamba alikuwa anajitetea tu.
Kwa sababu sasa hivi hata ukimpa kocha yoyote atahitaji kufanya kama huyu kocha anavyohitaji kufanya.
Bwana niandae timu yangu.
Atahitaji kufanya kama alivyofanya kama huyu kocha. Sasa kwa nini tusimpe muda? Tumpe muda. Tumpe muda tu.
Bwana Miraji, tumalize. Vipi Wakenya wamepokea vizuri?
Alhamdulillah, nashukuru viongozi wa polisi, Mwenyezi Mungu awajalie baraka na awajalie mwisho mwema na awajalie upendo ule ule kwa kila mtu ambaye anahitaji kwenda kujifunza kwa polisi, basi wafanye zaidi ya mara moja. Ni watu wa upendo sana. Alafu nimepata bahati kuonana na wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wakubwa wa polisi. Kwa hiyo nimejifunza vingi sana, kwa sababu wao ndo wanaendesha mpira wa Kenya na wao ndo mabingwa. Kwa hiyo nimeenda kujifunza baadhi ya vitu vichache. Umeona ligi ya Kenya ipoje, umeona na wao maandalizi yao ya msimu huu ndani na nje. Sijui unanielewa. Nimepata darasa lililokuwa fupi, lakini nimeongeza kitu kikubwa sana kwenye kichwa changu.
Itabidi siku tupate somo kidogo, tupate vitu na sisi pa kujifunza.
Inabidi kuna vitu vingi sana. Inshallah Mwenyezi Mungu akipenda, hii wiki tulioanza nayo tuzo, tutatafuta siku moja tuongelee polisi. Tuongelee tu polisi na tuwakumbushe wa Kenya
Wanachotakiwa kufanya.
wanachotakiwa kufanya msimu huu kwenye mashindano ya kimataifa. Ligi ya ndani wana machama yao, ila mashindano ya kimataifa tunataka tukumbushane. Inshallah wiki hii.
Bwana Miraji anasema kuna somo kubwa sana atatupa kuhusiana na kile ambacho amejifunza kule Kenya. Na sisi tunashukuru ndugu yetu amerudi akiwa na afya tele kabisa kama unavyomuona. Yupo fresh. Asante sana. Hii ni Tuzo Online. Endelea kuwa nasi, tunakupa kile ambacho unastahili.